Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena, wana Padre Pio. Tunashukuru Mungu kwa wakati huu na kwa yote ambayo Mungu anazidi kutenda katika maisha yetu. Tuendelee kuweka imani yetu kwa Mwenyezi Mungu, tuendelee kuweka matumaini yetu kwa Kristo. Tunapomtumainia Mungu, tunapomtumainia Kristo, anatuongoza na anatutetea katika maisha. Mtumainie tu Mwenyezi Mungu. Tunaenda kupata somo kutoka barua ya Mtakatifu Paulo kwa Wakorintho, Wakorintho wa pili sura ya 12 mstari wa kwanza hadi wa 10. Nitajivuna basi ingawa haifai, lakini sasa nitasema juu ya maono na ufunuo alivyonijalia Bwana. Namjua mtu mmoja Mkristo ambaye miaka 14 iliyopita alinyakuliwa mpaka katika mbingu ya tatu. Sijui kama alikuwa huko kwa mwili au kwa roho, Mungu ajua. Narudia, najua kwamba mtu huyo alinyakuliwa mpaka peponi, lakini sijui kama alikuwa huko kwa mwili au kwa roho, Mungu ajua. Huko akasikia mambo ya siri ambayo binadamu hastahili kuyatamka. Basi nitajivunia juu ya mtu wa namna hiyo, na si juu yangu mimi binafsi, isipokuwa tu juu ya udhaifu wangu. Kama ningetaka kujivuna, singekuwa mpumbavu hata kidogo, maana ningekuwa nasema ukweli mtupu. Lakini sitajivuna, sipendi mtu anifikirie zaidi ya vile anavyoona na kusikia kutoka kwangu. Lakini kusudi mambo haya makuu niliyofunuliwa yasinifanye nilewe majivuno, nilipewa maumivu mwilini kama mwiba, mjumbe wa Shetani mwenye kunipiga nisijivune kupita kiasi. Nilimsihi Bwana mara tatu kuhusu jambo hili ili linitoke, lakini akaniambia, neema yangu inatosha kwa ajili yako, maana uwezo wangu hukamilishwa zaidi katika udhaifu. Basi ni radhi kabisa kujivunia udhaifu wangu ili uwezo wake Kristo ukae juu yangu. Kwa hiyo nakubali kwa radhi udhaifu, dharau, taabu, udhalimu na mateso kwa ajili ya Kristo, maana ninapokuwa dhaifu ndipo ninapokuwa na nguvu. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, neema yangu inatosha kwa ajili yako. Neema yangu inatosha kwa ajili yako. Tumsifu Yesu Kristo. Neema yangu inatosha kwa ajili yako. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio. Yaani Mungu anatupa neema ya kutosha ya kutusaidia mimi na wewe katika maisha. Neema ya tosha. Ni neema, ni kumaanisha kwamba kumtumainia na kumtegemea Mungu. Kumtumainia na kumtegemea Mungu. Neema ya tosha. Tuombe hii neema katika maisha yetu, ndio tunahitaji. Neema ya tosha. Ndio maana wakati mwingine unaweza kukutana na mtu ako na changamoto nyingi, ako na shida mingi, lakini bado anatabasamu. Mungu amemjalia neema ya kutosha kumsaidia kupita kwenye hiyo changamoto, kupita kwenye hiyo shida ambayo inamkumba. Mungu anamjalia neema ya kutosha. Mungu anamjalia neema ya kutosha. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu anamjalia neema ya kutosha. Tunapokutana na changamoto katika maisha, tusihangaike. Tusihangaike itakuwa aje. Sisi tutegemei neema. Mungu amesema neema inatosha. Kuhusisha Mungu katika yote ambayo tunapitia. Kuhusisha Mungu katika yote ambayo tunapitia. Unapomtumainia Mungu, unapomtegemea Mungu, hata ukiwa kwenye changamoto, mwenyewe anaingilia kati na kuiondoa. Mwenyewe anaingilia kati na kuweka mambo vizuri. Mwenyewe anaingilia kati na kututetea. Mbona tunahitaji neema? Tunahitaji neema kwa sababu kuna mwiba fulani ambao Mungu ameukubalia ukudunge ili usijivune sana, ukuwe mpole. Ndio maana unaweza pata mtu maisha ni mazuri, watoto wamesoma, wanafanya kazi, sijui nini, lakini kuna kitu fulani. Au pengine kuna mtoto mmoja, yeye ni bangi, ni kalewa, ni nini, kitu chote kibaya. Yeye tu ndiye akusikii, hao wengine wote wanakusikia. Kuna mwiba, kuna mwiba. Hakuna mwenye hana mwiba, na kama hauna, ngoja unakuja, kwa sababu lazima mtu apate mwiba wake wa kufanya usijivune zaidi. Ujue kuna Mungu, ujue kuna kuhitaji wenzako. Ujue kuna kunyenyekea katika maisha. Ujue tu Mungu yuko. Mungu yuko. Mungu yuko, atakutetea, atakuongoza, Atakupigania katika maisha. Ni wewe tu kuweka imani yako kwake. Kwa sababu kwa hivyo wana Padre Pio, unapoangalia maisha yako utaona kuna mwiba mahali. Nikwambia kama unaona hauna, unakuja. Mwiba huko wa magonjwa, wa kifo, watoto kusumbua, mama ambaye haieleweki, kukosa ama kuna kakitu tu. Na Mungu amesema hatui huo mwiba utatembea nao kwenye mguu. Kwa hivyo lazima utafute stamina, utafute style ya kutembea na huo mwiba kwenye mguu, utafute namna ya kuishi na hiyo changamoto. Na Mungu amesema anatupa neema yake ni ya kutosha. Neema yake inatosha. Neema yake inatosha. Mungu akisema neema yake inatosha, inatosha kweli. Tumsifu Yesu Kristo. Mtegemee yeye. Kwenye hili somo letu la leo tumeambiwa jinsi kutaka kujivuna, ile kujisikia sukari sana, kujisikia keki, kujisikia mimi maisha yangu iko vizuri kuliko watu wengine. Kuna kale katabia kwa kutaka kujisikia hivyo. Kwa sababu gani? Kwa sababu amekuwa na ma experience kubwa zake Mwenyezi Mungu. Mungu amemuonekania kwa hali kubwa. Mungu amemuonekania kwa hali kubwa. Na akaweza kusikia siri kubwa. Kwa hivyo ni mambo makubwa ambayo Mungu amefichua kwake. Mungu anapofichua mambo makubwa hivi, ama unapojua siri kubwa hii, unaweza pata umebeba kiburi nyingi katika maisha yako. Au mimi ni Mungu tu aliambia, hakuambia watu wengine. Inafaa inaonekana mimi nafaa sana kuliko watu wengine. Hata katika maisha yetu ya kawaida. Hata katika maisha yetu ya kawaida. Kuna vile Mungu anaweza kuwa amekubariki kwa njia moja nyingine, mambo yako inaenda vizuri, unaanza kujivuna. Ujue unapojivuna inamaanisha unaona kwamba ni kwa uwezo wako. Unaona ni kwa uwezo wako umeweza kufikia hapo. Ni kwa bidii zako umeweza kufikia hapo, ambapo sio ukweli. Ni kwa bidii zako umeweza kufikia hapo. Hapana.
Ni Mungu. Kwa hivyo hiyo roho ya kujivuna, hiyo roho ya kujisikia sukari, kujisikia unafaa zaidi, sio mzuri. Na kwa sababu Mungu anajua ni rahisi watu sisi kama binadamu, hiyo kale katabia ka kutaka kujisikia, kujivuna, Mungu anajua nini ilifanyika. Kwa sababu Mungu amemfungulia mambo makubwa, ameonyeshwa vitu vikubwa. Kwa sababu Mungu amefungua mambo makubwa, ni rahisi mtu kujivuna. Unaona mambo yako inaenda vizuri. Watu wengine wako na changamoto, wanalia hapa, wanafanya, watoto hawana kazi, watoto hawana ndoa, watoto ni nini, magonjwa, vitu nyingi. Wewe unaona mambo yako inaenda vizuri, unaanza kujisikia, nakaa mimi niko vizuri kuliko watu wengine. Naanza kujivuna. Lakini kusudi mambo haya makuu niliyofunuliwa yasinifanye nilewe majivuno, nilipewa maumivu mwilini kama mwiba. Kuna mwiba, kuna changamoto ambayo inakunyamazisha, hauwezi ongea. Kuna changamoto, huwezi ongea. Kuna kitu inakurudisha chini, inakunyamazisha unapoangalia maisha yako. Mungu anakupea mwiba. Kwa hivyo unapata tuko na changamoto. Bado tuko na changamoto katika maisha yetu. Huo mwiba utoki. Huo hata sio kuomba utoke. Ni Mungu amekupa huo mwiba, tembee nao. Pengine huo mwiba ni magonjwa, pengine huo mwiba ni mume wako, ni mke wako, ni watoto wako, ni biashara zako, ni majirani, ni watu ambao mliingia nao kwenye biashara, wamekuwa mwiba. Wamekuwa nini? Mwiba.
Nilipewa maumivu mwilini kama mwiba, mjumbe wa shetani mwenye kunipiga nisijivune kupita kiasi. Ili usije ukajivuna kupita kiasi, usije ukafikiria mimi niko sawa sana kuliko watu wengine wote. Tumsifu Yesu Kristo. Kifo, nini, mambo mengi nakuwa mwiba. So kwa hivyo kila mtu mmoja wetu kaa ukijua uko na mwiba, uko na mwiba, na usipoteze wakati kung'ang'ana kuutoa, kwa sababu huo mwiba umepewa ukufanya usijivune. Ukufanya usijivune. Nilimsihi Bwana mara tatu kuhusu jambo hili ili linitoke. Niliomba mara tatu, Mungu niondolee huu mwiba, lakini haukuondolewa. Kwa sababu huo mwiba sababu yake ni kufanya usijivune. Kwa hivyo kila mmoja wetu ako na mwiba wake. Mara tatu, niondolee mwiba, hapana. Niondolee mwiba, hapana. Niondolee mwiba, hapana. Lakini Mungu anasema mwiba hauondoi, lakini anakupa neema yangu inatosha. Neema ya kutosha. Neema ya kutosha itakayokusaidia kubeba huo mwiba. Neema ya kutosha itakayokusaidia kubeba huo mwiba. Sasa tunachohitaji ni hiyo neema. Achana na mwiba. Tafuta mbinu ya kuishi, na mbinu ya kuishi ni kutegemea Mungu na akupe neema ya kutosha ili uweze kubeba huo mwiba. Maana hautolewi. Huo mwiba hautolewi. Neema ni kumtegemea Mungu. Neema ni kumtegemea Mungu ili Mungu aweze kutenda. Neema ni kumtegemea Mungu. Mwiba hutatolewa kwenye mguu, utabaki nao. Sasa wewe mtumainie Mungu, wewe mtegemee Mungu, huyu Mungu akutetee. Ili Mungu akutetee, ili Mungu aweze kuongoza, ili Mungu aweze kufungulia njia, mambo yako iende vizuri, zidi kupata baraka nyingi kutoka kwa Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu atende na atende kabisa, akatuwekee neema ya kutosha. Unapata miiba, tumejaa miiba, na nimesema na kila mtu, kama huna ngojea mwiba wako unakuja. Hasa unapotuona tukitembea, tunajaribu kutembea kwa sababu mwiba uko kwa mguu, tukilemaa hivi kidogo, naona tuchekelea, ngoja mwiba wako utafanya nini? Utakuja. Kwa hivyo tumtegemee Mungu na tutegemee hii neema ambayo Mungu anasema inatosha. Hii neema tu ya Mungu itatosha katika maisha yetu.
Tuzidi kusali na tusonge mbele na maisha, tusiogope, tukijua kwamba neema inatosha. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, katika jina takatifu la Kristo, Mungu nakushukuru kwa siku ya leo. Nakushukuru kwa wakati huu na kwa baraka ambazo unazidi kutujalia. Na achilie nguvu za Roho Mtakatifu juu yenu, na achilie na damu takatifu Yesu juu ya maisha yenu, nikisimama kinyume na mabaya, nikisimama kinyume na nguvu za giza, nikisimama kinyume na vitu za kishetani, nikisimama kinyume na chochote ambacho hakijatoka kwake Mwenyezi Mungu. Naomba tu Mungu azidi kutawala na atawale kabisa. Mungu mwenyewe umetuambia kwenye somo letu siku ya leo kwamba kuna mwiba katika miguu zetu, kuna mwiba, kila mmoja wetu ako na mwiba. Tunaomba ukatupe neema ya kutosha itakayotuwezesha kutembea au kuishi na huo mwiba katika mwili wetu, na pia tuwezeshe unapotutumia Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu atufanye tuwe humble people, tusiwe watu wa majivuno, tusiwe watu wa kujibebanisha, tuwe watu watulivu, watu ambao wanamtumainia na kumtegemea Mungu. Damu takatifu Yesu Kristo iendelee kufanya kazi. Tunakataa mabaya, tunakataa giza, tunakataa vitu za kishetani, tunakataa hata roho ya majivuno. Tunaomba tuwe watu wanyenyekevu, watu ambao wanamtumainia na kumtegemea Mungu. Mungu atende na atende kabisa katika maisha ya kila mmoja wetu. Damu takatifu Yesu Kristo iendelee kutembea. Tunaendelea kuvunja na kuharibu madhabahu, kuvunja na kuharibu vitu za giza. Tunaomba tu Mungu, mwanga wa Kristo uzidi kuwaka katika maisha ya kila mmoja wetu. Kwa njia ya kipekee tunaomba Mungu ukakutana na mahitaji ya kila mwana Padre Pio, mahitaji katika familia zetu, mahali petu pa kazi na chochote ambacho tunashika na mikono yetu. Tunaomba Mungu uweze kukiguza na kukifungua. Pokea baraka, tuzidi kupokea baraka kutoka kwa altari ya Mwenyezi Mungu. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru na Padre Pio kwa maombezi yake. Padre Pio, endelea tu kutuombea, tuombe na tuombe kabisa kweli, maana tuko na mwiba katika mwili wetu. Tuombe hiyo neema ya kutosha ya kustahimili yote ambayo tunapitia. Mama Bikira Maria, zidi kutuombea. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana wana Padre Pio, Mungu azidi kuwabariki. Ni Father Aga. Tumsifu Yesu Kristo.